Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Shadi Romi Mr Confidence. Ni cha msingi ambacho na kusi uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata madini ambayo yanahusu siasa, burudani, michezo na kila kitu ambacho kitakuwa kina happen hapa Plus 255 Tanzania. Bana, story ambayo nakuletea leo ambayo ipo very exclusive kabisa ni kutoka kwa msanii Harmonize TZ ambaye ye mwenyewe anajiita Konde Boy for everybody. Umeona bana? Lakini leo ikiwa Januari 15, msanii Harmonize amelamba dili nono kabisa kuwa brand ambassador wa kampuni ambayo inaitwa Sayona Twist. Umeona bana? Lakini akiwa anazungumza na waandishi wa habari, walimuuliza maswali baadhi, lakini Harmonize akajibu vizuri kabisa. Moja swali ambalo aliulizwa Harmonize, walimwambia kwamba Harmonize, unaonekana upo very close na msanii kutoka Nigeria ambaye anaitwa Burna Boy. Vipi, kuna nini kati yenu? Lakini Harmonize ambacho amekijibu au alikijibu akasema kwamba Burna Boy ni rafiki yangu, lakini licha ya kuwa rafiki yangu ni just a part of my family sasa hivi. Lakini tuna nyimbo kama 4 ambazo tumeshazifanya na zitakuwa katika albamu yangu ambayo inaitwa Afro East. Lakini akaizungumzia kidogo hii albamu ambayo inaitwa Afro East, akasema ni albamu ambayo itaconnect wasanii kutoka East Africa na wasanii kutoka West Africa. Umeona bana? Lakini Harmonize akaulizwa swali lingine na waandishi habari, wakamuuliza vipi, unaweza kufanya collab na Alikiba au katika albamu yako Alikiba yupo? Lakini Harmonize akasema kwamba mimi ni msanii, naweza nikafanya collab na msanii wowote, ndio maana najiita Konde Boy for everybody. Umeona bana? Lakini akasisitiza akasema kwamba mziki wetu wa Tanzania hufiki mbali kwa sababu kuna matabaka ambayo yapo baina ya wasanii. Umeona bana kwambaje wasanii wengi wana mabifu, ndio maana hamna ushirikiano mzuri wa kusababisha mziki wetu uweze kufika mbali kama Nigeria. Umeona bana? Lakini walivyomuuliza hayo maswali Harmonize alijibu hivyo, lakini akasema kwamba hiyo albamu yake itakuwa na wasanii wengi ambaye wapo up, yupo naye very close. Umeona bana, nikizungumzia ambao wasanii ambao wanamzunguka Harmonize ambaye kila saa wanashirikiana. Umeona bana? Lakini akasema katika hii albamu ya kwanza nilifanya collab nyingi sana, lakini albamu yangu ya pili sitafanya collab nyingi sana kwa sababu itakuwa ya pili, lakini hii ya kwanza ni kama mtoto ambavyo unaenda kuoa, utakuwa unawalika shangazi, mjomba na watu wengi sana wahudhurie katika hiyo harusi yako. Umeona bana? Lakini hivyo ndo vitu ambavyo alivizungumza leo Harmonize tarehe 15 Januari 2019. Mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence 360, lakini tu nikusi uweze kusubscribe ili uweze kupata madini yoyote ambayo itakuwa na happen hapa kupitia Plus 255 Tanzania. Next time tukutane.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.